MUNGU HUWATUMIA WENZETU KUTUBARIKI, sehemu ya kwanza.
Kwa jina langu naitwa Mwalimu Samson Joel, lakini nimefahamika sana kwa jina la Mwalimu Joel. Tutakwenda kuliangalia somo ambalo linasema Mungu huwatumia wenzetu kutubariki. Mungu huwatumia wenzetu kutubariki. Somo la leo limejikita sana katika maisha ya kawaida ambayo yanazungumzia juu ya wenzetu au juu ya mwenzako au juu ya muumini mwenzako. Lakini somo hili msingi wake ni kutupandikizia roho ya kumthamini, kumjali, kumpenda kila mtu bila kujali kiwango chake cha elimu, umri wake, tofauti ya kabila, tofauti ya kipato, tofauti ya kiimani na tofauti zozote zile. Kwa hiyo somo hili kiini kikubwa ni kutupandikizia au kutupatia roho ya kumthamini kila mmoja unayemuona duniani aliye hai, kwa sababu huyo mwenzako ni sehemu ya wewe kufanyeje? Kubarikiwa. Sasa kama mwenzako ni sehemu ya wewe kubarikiwa, maana yake mwenzako ni wa thamani sana kwako. Kwa hiyo unatakiwa umtumie vizuri ili Mungu aweze kubariki kupitia huyo, pasipo kuangalia tofauti yoyote ile. Inawezekana wewe una elimu kubwa, mwenzako ana elimu ya chini, inawezekana hajasoma kabisa, lakini wewe umesoma mpaka madaktari huko, huyo bado huyo unamwona wenye elimu ya chini bado ana thamani kwako, bado ana kitu kwa ajili yako. Kwa hiyo wenzetu ni sehemu ya Mungu tubariki. Na baraka tunafahamu kabisa, Samia neno baraka maana yake ni kupata vitu kwa wingi kutoka kwa Mungu. Maana yake ni kupata vitu tele. Kwa hiyo kuna wakati mwingine ili wewe upate afya ni lazima ufanye jambo fulani kwa mwenzako. Wakati mwingine ili upate mafanikio katika biashara yako, kuna mtu fulani ambaye amebeba haya mafanikio yako. Ndio maana somo tunasema Mungu huwatumia wenzetu kutubariki. Mungu hatumii wenzetu, anatumia vitu vingi. Lakini leo nimejikita katika mlango mmoja tu wa Mungu tubariki kupitia mwenzako huyu. Kwa hiyo mwenzako ni wa thamani sana. Kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 5 na mstari wa 6 mpaka wa 9. Kitabu cha Luka Mtakatifu, mifano katika Biblia, mifano ya mstari na sura katika Biblia ambayo inaonyesha wenzetu waliowahi kubarikiwa kupitia wenzao. Tuangalie tunawezaje na sisi kubarikiwa kupitia wenzetu. Mwenzako anaweza akawa muumini mwenzako, mwenzako anaweza akawa nje ya muumini wa kanisa hili, mwenzako anaweza akawa jirani yako. Unaweza kubarikiweje? Unaweza kupata vitu vingi kutoka Mungu kwa namna gani kupitia huyo mwenzako unayemwona mbele yako? Kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 5, utaandika koma, alafu utaandika wa 6 mpaka wa 9.
Ikawa makutano walipomsonga wakisikiliza neno la Mungu, yeye alikuwa amesimama kando ya ziwa la Genesareti. Akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa, lakini wavuvi wametoka wanaosha nyavu zao.
Mhm. Ndio.
Akaingia katika chombo kimoja, ndicho chake Simoni, akamtaka akipeleke mbali kidogo na pwani.
Ndio. Ndio.
Akaketi akawafundisha makutano ali chomboni.
Ndio.
Hata alipokwisha kunena, alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu mvue samaki. Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu.
Aisha, simama kwanza hapo. Tunaona kisa cha Yesu alipotumia ile mashua ya nani? Alipotumia mtumbwi wa nani?
Kwa Simoni.
Wa Simoni kwa ajili ya autumie kwa ajili ya kuhubiria nini? Injili. Lakini baada ya Simon Kutoa kifaa chake kwa ajili ya Yesu kutumia kuhubiri Injili. Yesu anamwambia sasa, baada ya kuwa nimemaliza kazi yangu, nimeshahubiri Injili, nimemaliza, sasa tweka nyavu mpaka wapi? Kilindini. Ndio tunaelekea sasa kwenye kiini hapo. Mstari sasa wa 6 sasa ndio kiini kinaanza hapo, baada ya kuwa ametoa kile kifaa chake.
Basi walipofanya hivyo walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika. Wakawapungia mikono washirika wao waliokuwa katika chombo cha pili waje kuwasaidia.
Ndio. Ndio.
Wakaja wakavijaza vyombo vyote viwili hata vikataka kuzama. Simoni Petro alipoona hayo, alianguka magotini pa Yesu akisema, ondoka kwangu, kwa kuwa mimi ni mtu mwenye dhambi, Bwana. Maana alishikwa na ushangao, yeye na wote waliokuwa pamoja naye, kwa sababu ya wingi wa samaki walioupata.
Kwa sababu ya wingi wa samaki waliopata. Naomba tujifunze mambo zaidi ya mawili. Cha kwanza, Simoni alikuwa amekesha kuvua, lakini hakufanikiwa kufanyaje? Kupata samaki. Na Yesu anakuja nyakati au wakati ambao si wa kuvua nini? Samaki. Lakini tunaona huyu mwenzetu anapata samaki kiasi cha mtumbwi kutaka kukatika katika, kwa sababu tu kuna kitu alikifanya kwa nani? Kwa Yesu. Alifanyaje? Alimpa chombo chake akitumie. Matokeo yake sasa akapata samaki wengi. Ndio tunarudi kwenye somo letu, Mungu huwatumia wenzetu kufanyaje? Kuna kitu ukifanya kwa mwenzako, Mungu anapitisha baraka, Mungu anasababisha baraka. Kwa hiyo huyu Simoni Petro asingetoa kile chombo cha kwa ajili ya Yesu kuhubiria Injili, maana siku hiyo ingepita asingepata nini? Asingepata samaki. Kwa hiyo wale samaki walitokana na kitendo cha Simon kutoa chombo chake kwa ajili ya kufanya kazi. Kuna wakati mwingine ndugu yako huyo uliokaa naye huyo, mpendwa mwenzako huyo, ambao unasali naye huyo, kuna kitu fulani ulimfanyia. Baada ya kile kitu kumfanyia, ndipo unapata matokeo, ndipo unapata baraka. Na kuna vitu ambavyo hatujawafanyia wenzetu na baraka hatujazipata mpaka sasa. Kwa hiyo huyu mwenzetu asingetoa kile chombo kwa ajili ya Yesu bila Injili, samaki asingepata. Kwa nini asingepata? Yeye mwenyewe anasema hivi. Hebu pale mbele, yeye mwenyewe anasemaje mtaalamu yeye mwenyewe wa kuvua samaki?
Mstari wa 6. Basi mstari wa 5.
Nenda watano.
Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu.
Aha. Kwa hiyo kabla hajatoa chombo hawakupata nini?
Samaki.
Samaki. Baada ya kutoa chombo kimetumika cha Yesu, Yesu akamwambia nenda sasa kapeleke nini? Na mpaka nini? Ndipo tunapata nini? Matokeo yale ya samaki wengi. Ndio hizo tunasema nini sasa hizo? Baraka. Kwa hiyo katika biashara yako ili uweze kufanikiwa, kuna watu unatakiwa uwatumie. Kuna watu ambao Mungu anawatumia.